Bado tupo katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere. Na kama unakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akifungua kongamano hili la mjadala wa kitaifa wa nishati safi alisema kuwa mpaka sasa Tanzania ni 5% tu ya Watanzania wanaotumia nishati safi kupikia. Lakini pia amesema anatamani ifike 80%. Na swali ni je, tunaendea hiyo 80% ya watumia nishati safi? Ni njia gani mbadala ambayo Watanzania wataitumia? Na hapa tuko na wadau wa Bani Manufacturing ambao wao pia wamehudhuria mkutano huu, na wao watatuambia wana nini hasa kwa ajili ya kusaidia serikali katika kufanikisha swala hilo. Habari?
Salama.
Tunaomba tuambie majina, lakini pia utuambie, tunaona leo mmehudhuria mkutano huu, kongamano hili la kitaifa kwa ajili ya kujadiliana. Ni kwa jinsi gani nyie mmeshiriki na ni kitu gani ambacho mnatarajia kufanya?
Okay, asante. Nikianza kwa kujitambulisha, naitwa John Mtui, ni country manager, ni watengenezaji na wauzaji wa majiko ya kisasa au tunaita modern cook stoves ambayo yanatumia mkaa kidogo na kuni kidogo. Majiko yetu ni ya kisasa kabisa. Lengo na madhumuni kama tulivyosikia kauli ya Rais ni kwamba kwa sasa Tanzania tunatumia nishati ya LPG kwa 5% tu wa Tanzania 5%. Na mkakati wa serikali ni kwamba miaka ya mbeleni angalau wafikie 80%. Lakini sasa sisi kama Bani Manufacturing tukaona tuje na solution. Solution yetu ni majiko haya yetu ya kisasa ambayo yanatumia mkaa kidogo sana kama unavyoyaona, na huu ni mkaa wa kawaida kabisa wa dukani. Kwa mkaa huu kidogo unaweza ukapikia mboga, ukapikia ugali na ukachemsha na maji ya kunywa.
Tumeona sasa serikali inafanya jitihada katika kuwaondoa wananchi wake sasa kutumia kuni na mkaa na kuwapeleka kwenye gesi safi kwa ajili ya kupikia. Na nyie mna tuletea majiko na mmekuja na majiko hapa haya ambayo yana save mkaa pamoja na kuni. Unafikiri hili linaweza kuwasaidia vipi Watanzania au linaweza likasaidia kwa kiasi gani kukomesha uharibifu wa mazingira?
Okay, kwanza tume consider Watanzania na tumeangalia wale Watanzania ambao haswa wanatumia mkaa. Zetu ziko moja, ili hapa ni la kuni, ili hapa ni la mkaa na haya ni ya mkaa, lakini ni aina tofauti. Faida zetu kubwa ni tatu. Kwanza, inatumia mkaa kidogo. Kwa kutumia mkaa kidogo inaokoa mazingira. Pili, inaokoa hela, kwa sababu kama mkaa ulikuwa unanunua mkaa wa 7,000 kwa siku, mkaa huo unaweza ukautumia wiki nzima kwa majiko yetu. Lakini tatu ni afya, hususan afya ya mama. Kwa mazingira yetu ya nyumbani wanaopikaga sana na wakina mama na wanaathirika sana na moshi. Lakini ya majiko yetu ya mkaa pamoja na ile ya kuni yote hayatoi moshi, kwa hiyo afya ya mama inakuwa salama.